Majina naitwa Rukia Mohamedi, ni afisa mtendaji wa kata ya Vigaeni, manispaa Mtwara Mikindani. Kwa zoezi hili la kupita kuelimisha wananchi kwenye maeneo ya makazi pamoja na biashara ambao Door of Hope wametuwezesha sisi kama watendaji wa kata na halmashauri, imekuwa zuri na wananchi wamelipokea vizuri, kwa maana kuna muda kidogo ulipita hapa, ishu ya corona kidogo ilikuwa kama imepungua, lakini Door of Hope wametusaidia wananchi sasa hivi wameanza kujua kwamba hii corona bado ipo na inatakiwa wachukue tahadhari kwa ajili ya kujikinga wao na familia zao. Kwa mfano kama maeneo ya sokoni na maeneo ya biashara pale tumeweza kugawa vipeperushi ili waweze kuweka kwenye mabango milangoni au kwenye maeneo ambayo watu wengi wanapita kwa ajili ya kwenda kuingia kupata huduma, lakini pia huduma ya watu kunawa mikono, kujisanitize mikono, kutokuwa karibu kwa makundi makundi, ina maana kuwepo na angalau mita 1 na zaidi ili waweze kujikinga na ugonjwa, kwa sababu bado upo na serikali haijatangaza kusema kwamba ugonjwa haupo. Kwa hiyo Door of Hope kitendo hiki kwanza tunashukuru kwa sababu wameweza kutuwezesha sisi kama sisi kupita sehemu moja na nyingine kuhakikisha kila mtu tunamfikia ili ujumbe uweze kuupata na watu wajue kabisa kwamba hili janga lipo, kwa sababu tumeshazoea mtu kama umkumbushi mara kwa mara huwaga tuna kawaida kujisahau. Lakini Door of Hope imetufanya nini tuwakumbushe wala watu sasa leo wamejua, hey, kumbe bado ipo, bado ipo. Ina maana watu wengine walikuwa tayari wamejisahau. Kwa mfano kama wengine ambao tumewakuta hawajavaa barakoa, wakasema mbona kama ile nani, lakini pale pale akachukua barakoa yake akajua hiki kitu bado kipo na hata serikali inajua kabisa kwamba inatakiwa tujifanyie hivyo vitu vya kuweza kujizuia ili tuweze tusipate maambukizi ya corona.